Ni kuzuri na kutakuwa kuna taarabu ambayo mimi nitaperform na watu pia watazungumza mawili matatu. Pia kutakuwa na kubadilishana mawazo kama kibiashara. Muona, yani mimi nawaambia walioko Canada na kama wako wengine kwenye vitongoji vya karibu na Canada wasiache kuja, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Yes, labda swali tu tukielekea ukingoni, kama maswali mawili hivi nataka nikuulize. Labda ukiwa nyumbani unapenda kufanya hasa shughuli gani ukiwa peke yako?
Mimi kusema kweli, mimi ni mama wa nyumbani. Mimi nikiwa nyumbani napenda sana kukaa nyumbani, jikoni kutizama kuna nini, japo yuko msaidizi ambaye ananisaidia, anafanya kila kitu. Napenda usafi, napenda alislam nadhifu, tatanadhafu, yani kuweka kila kitu mahala pake. Muona, basi ndio hizo najishughulisha nazo.
Labda tu ombi lako la mwisho kwa wale ambao wanataka kujiingiza kwenye tarabu sasa tukielekea tamati yetu, unawaambia nini? Labda wawekeze zaidi wapi kwenye mziki huu ili waweze kufanikiwa kwenye mziki wao?
Wasiache kuingia, na pia tupate watu wa kuwashika mkono wasanii wapya ili kusudi wapate kurekodi. Unapopata kurekodi na ukawa na nyimbo yako mpya na ikasikika, kwa hiyo ndo jina lako linazidi kukua na unazidi kuthaminika kwenye kazi yako. Muona, wasisite, kila mahali penye riski fitna hazikosekani, changamoto zina hapa na pale hazikosekani, lakini wang'ang'ane, muona, na inshallah watafaulu.
Yes, huyu bwana alikuwa ni Bi Sabaya, mwimbaji wa tarabu wa muda mrefu. Tukizungumzia mkongo wa tarabu huwezi kuacha kutaja Bi Sabaya. Na leo tulikuwa tunateta naye mawili matatu na ndani ya Diaspora. Najua mnatusikiliza vizuri, msiache kufuatilia na kusubscribe channel yetu ya Diaspora kutokea hapa Tanzania mpaka Canada. Tunaangaza vizuri kabisa na kushine kweli kweli. Jina langu lilikuwa Baraka Stewart Kinda ambaye anateleza kote kote, kote utamkuta tu. Sisi basi hatuna la ziada, wewe endelea tu kufuatilia chaneli yetu ya Diaspora TV hadi wakati mwingine.